Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwa umuhimu mkubwa sana wa swala hili, serikali, mimi nimeuliza ni hatua zipi zinazochukuliwa, lakini serikali imeniletea majibu kusema kwamba sheria imetungwa. Sheria, Mheshimiwa Spika, tumeitunga sisi wenyewe wabunge na tumeipitisha sisi wenyewe na imesainiwa na Mheshimiwa Rais. Lakini je, ni hatua gani zimechukuliwa? Ndio lilikuwa swali langu la msingi, lakini nasikitika kwamba halijajibiwa kwa sababu hakuna hatua ambazo zimeonyeshwa kuchukuliwa katika halmashauri ambazo hazitengi fedha hizi. Na ukizingatia, Mheshimiwa Spika, kwamba fedha hizi zinasaidia uchumi, maendeleo ya kiuchumi kule kwa yale makundi maalum ambayo yametajwa. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa serikali iweze kusema ni hatua zipi ambazo zinachukuliwa hasa baada ya serikali ya kutungwa kwa sheria. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kwa kuwa zipo halmashauri ambazo zina changamoto ya mapato, je, serikali ina mkakati gani wa kuzisaidia halmashauri hizo ili ziweze kutenga asilimia 10 ya haya makundi ili waweze kuchochea maendeleo?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge Koshuma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swali lake la kwanza ni kweli alitaka kujua hatua, lakini nimesema kwenye jibu la msingi kwamba sheria hizi na kanuni zimetungwa mwaka jana 2018 na mwaka wa bajeti tumepitisha fedha ambazo zinaenda kwa mwaka 18, 19, 20. Sasa hawa hizi halmashauri ambazo zitashindwa kutekeleza sheria hii baada ya sheria imekuwa in place, tumetangaza kanuni wanazo, then hatua zitachukuliwa dhidi ya hawa watu ambao wamekuwa wakichukua hizi fedha. Kwa sababu mwanzoni sheria haikuwepo na kanuni hazikuwepo, ilikuwa halmashauri inatenga kwa kujisikia. Hayo ndio majibu ya serikali, na mheshimiwa mbunge avute subira. Na maelezo ya nyongeza ni kwamba kwa bahati nzuri halmashauri zote, mikoa yote na wakurugenzi kwenye mwaka wa fedha, wakati wa mjadala wa bajeti ya TAMISEMI, kila mkurugenzi alikuwa na committee kwamba anarudi kwa hii awamu ya robo ya nne ya mwisho, ni lazima wakamilishe kutenga fedha kwa kiwango tulichokubaliana. Na mwaka wa fedha wa bajeti ujao, kama kuna mkoa utakuja bila kukamilisha zoezi hili, na naomba waheshimiwa wabunge kwenye ziara zenu katika majimbo na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, nendeni kwenye halmashauri, wakurugenzi wawaonyeshe fedha zilizotengwa, vikundi vilivyokopeshwa, miradi ambayo imeanzishwa, ili mtupe taarifa tuweze kuchukua hatua. Swali lake la pili, mheshimiwa mbunge anauliza habari ya changamoto za mapato. Nimezungumza vile vile kwa jibu la msingi. Mheshimiwa Spika, hata kama halmashauri inakusanya shilingi 100, imeelekezwa ndani ya hicho alichokusanya kidogo hicho atenge asilimia 10 ya fedha hizo baada ya kuondoa mapato lindwa. Kwa katika hoja hii na katika sheria hii na kanuni zetu, hakuna halmashauri ambayo itapata utetezi wa kwamba mapato ni ya chini. Hatukumlazimisha apeleke bilioni 2, bilioni 10, bilioni 100. Tumesema 10% ya makusanyo ya mapato lindwa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Subscribe MCL Digital.